Naam, wapenzi wafuatiliaji wa channel hii, kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kuwa kwanza kupata makala zetu. Bwana, timu za Tanzania Simba pamoja na Young Africans imeweza kuweka rekodi kubwa sana barani Afrika mwaka huu 2024 2025 kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Ni rekodi gani ambazo timu hizo mbili imeweza kuweka rekodi kubwa mbili ambazo haijawahi kutokea? Kifupi niseme timu ya Tanzania kwa mara ya kwanza na anaweka historia kubwa ya kibabe. Mwaka huu 2024-25 katika klabu bingwa barani Afrika, Young Africans imeweza kufuzu katika hatua ya robo fainali, lakini pia kikosi cha Simba kimeweza kufuzu kwenye hatua ya robo fainali. Shida sio kufuzu wote katika hatua ya robo fainali, shida wamefuzu vipi? Ukija kuangalia hadi sasa hivi katika hatua ya robo fainali, Tanzania pekee ndiyo nchi ambayo imeweza kutoa timu mbili ambazo zimevuka katika hatua ya robo fainali mwaka huu. Yaani timu zote nane ambazo tayari zishafika robo fainali, Tanzania pekee ndiyo imeweza kutoa timu mbili. Hamna Saudi, hamna Morocco, hamna Misri, hamna wapi. Ni timu mbili tu ambazo zimefuzu kwenye hatua ya robo fainali kutoka Tanzania. Hiyo ni rekodi ya kwanza ambaye timu zetu wameweza kuiweka na kuiheshimisha Tanzania kwa ujumla, kuweza kumheshimisha Mama Samia. Lakini kitu cha pili kilichokuja kufurahisha watu wengi zaidi, timu hizo zote zimefuzu zikiwa zimeshika nafasi ya pili kwenye makundi yao. Si umenielewa? Yaani zimefuzu ikiwa kila timu, Yanga imeshika nafasi ya pili kwenye kundi lake na Simba imefuzu ikishika nafasi ya pili kwenye kundi lake. Hiyo ni rekodi ya pili ambao wameiweka wote kwa pamoja wakifanana. Lakini rekodi ya tatu ambao wameiweka, wote wamefuzu katika hiyo hatua kwa tofauti ya kumfunga mpinzani wao waliogongana pointi nyumbani kwa idadi ya magoli mengi. Sasa si umenielewa? Young Africans imeweza kufuzu katika hatua ya robo fainali ikiwa na alama 8 na mpinzani wake CR Belouizdad ana alama 8. Lakini hatimaye kilichomvusha Yanga katika hii hatua ni kumfunga CR Belouizdad goli 4-0 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, ikiwa kule Yanga alifungwa goli 3-0 katika uwanja wa CR Belouizdad. Ina maana utofauti uliopo ni tofauti ya goli moja tu ndo limeipitisha Yanga hapa nyumbani kwake. Lakini tukija kwenye klabu ya Simba pia imeweza kumpiku Wydad Casablanca kwa pointi wamefanana wote, wana pointi 9. Lakini sasa Simba ameweza kumfunga Wydad Casablanca goli 2-0, ikiwa Wydad Casablanca aliweza kumfunga Simba kule Morocco goli 1-0, na Simba imefuzu kwa tofauti ya mpinzani wake mkuu kwa goli moja tu la hapa nyumbani Benjamin Mkapa. Lakini kitu kingine ambacho alichokiweka Yanga na klabu ya Simba kwenye hii michuano, ndio timu ambazo zenye magoli mengi kuliko timu yoyote hadi kwenye hatua hii ya nusu, hadi hatua hii ya makundi kuvuka hatua ya robo fainali. Young Africans ndio timu ambayo yenye magoli mengi hadi sasa hivi. Young Africans ana magoli 9. Umeelewa? Young Africans hadi sasa hivi ana goli 9 za kufunga. Hamna timu yoyote. Na kuja kwenye klabu ya Simba, na wao pia wana goli 9 za kufunga. Hii maana yake nini? Hii maana yake kwamba timu za Tanzania zimekuwa, kwa sababu kama Yanga na Simba zimefungana kwenye idadi ya magoli ya kufunga, wote wana goli 9-9. Yanga ana goli 9, Simba ana goli 9. Ina maana kumbe katika safu bora za ushambuliaji zinapatikanika Yanga pamoja na Simba pekee hadi sasa hivi katika hatua hii ya makundi waliovuka na kuingia robo fainali, kwa sababu ndio vikosi vyenye magoli mengi. Yanga wana magoli 9, Simba wana magoli 9. Ina maana hiyo inaonyesha kwamba Tanzania sasa hivi mpira umekuwa, na ndio maana tumeweza kuvusha timu mbili, na ndio timu ambazo zimeweza kutoa vichapo vikubwa katika hatua ya makundi kwenye viwanja vyao vya nyumbani, hususan uwanja wa Benjamin Mkapa. Huu uwanja umeingia katika rekodi Uwanja uliofunga magoli mengi au ulioruhusu magoli mengi hususan wapinzani katika mwaka huu klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu Young Africans waliweza kushinda pale goli 4-0, wakaja wakatoka na Al Ahly 1-1, wakaja wakawafunga Medeama 3-0. Sijui umenielewa? Lakini Simba waliweza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kumfunga, waliweza kufungana 1-1 na ASEC Mimosas, waliweza kumfunga 2-0 Wydad Casablanca, na aliweza kumfunga Jwaneng Galaxy goli 6. Ina maana kwamba tayari na wao wamefikisha goli zao 9. Kwa maana hiyo uwanja wa Benjamin Mkapa ndio uwanja uliopokea magoli mengi kwa wapinzani kwenye mashindano haya ya klabu. Na hiyo ndio rekodi kubwa ambazo timu ya Yanga na Simba ameweza kuiweka na kuiheshimisha nchi mwaka huu 2020, 2023, 2024 katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Matumaini yetu ni kuvuka katika hatua ya robo fainali na kwenda hatua ya nusu fainali. Ishara Mwenyezi Mungu awasimamie viongozi wa hizi timu, asimamie mabenchi ya ufundi ili tuweze kuweka rekodi zaidi barani Afrika ambayo haijawahi kutokea. I say, kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kuwa wa kwanza kupata makala zetu. Asante kwa kunisikiliza na niwatakie usikivu mzuri.